Mwanaume mashine kwa kucheza mchezo wa chini uwanjani, mimi ni refa kisha weni firimbi. Yo, what's up, what's up, naitwa Gaga Blue aka Utaipenda, Dar es Salaam, Tanzania. Niko na Mr Ttouch.
Niaje niaje, naitwa Mr. Ttouch kutoka Touch Sound and now niko na Gaga Blue hapa kutoka Burundi, au sio? 257, si?
Yeah, plus 257. Yo, what's up, what's up.
Yeah.
Na naweza nikasema kwanza kuhusu nyimbo yangu mpya Mama la Mama. Kabla kuondoka hapa Tanzania nilikuwa nimeifanya nyimbo yangu hivyo hivyo ambayo nimemshirikisha Young Dee, na studio imekuwa imeniidea itanipatia zawadi, na Davi Makodi ndio ambaye aliyoni call na kanambia bana, nataka nikupatie zawadi kutokana kwa studio kwa sababu utaenda kutangaza kwenu studio yetu imefanya nini kuhusu wewe. Akaniita, nikaanza kurekodi. Nimeanza kuweka tu vocal, Jini mwenyewe akachomokea akasema, ah, it's okay. Inabidi tuifanzie kazi. Akaniambia inabidi tuifanzie kazi. Hivyo ndio gisi tulianza na Mama la Mama. Baba kaanza weka zile masauti zake za wewe ndo mama la mama. Baada ya hapo mzee vitu vikagongwa. Nenda kumweka Barakah The Prince kwa sababu unajua katika ngoma mimi nilikuwa nishaimba, Touch amesha rap, nikaona tukimweka Barakah The Prince itapendeza. So kitu kama hicho studio imekishimamia na ikamwita Barakah The Prince kwa sababu nyimbo yenyewe ni nyimbo ambayo nilikuwa nataka ni nyimbo ya mimi kuniintroduce niwe mkubwa sana Tanzania, na nikaona nikishirikisha msanii mwingine kwa sababu ashakuwa producer na wengine msanii, nikaona itapendeza zaidi. Nikafurahi Barakah The Prince kwa sababu napendaga sauti yake. Mapokeo kuhusu kwetu yako sawa. Kwanza kabla mimi kuja hapa nyimbo za Touch Sound Record nyumbani zilikuwa ziko sawa. Naona hakuna tofauti, chenapeleka tofauti ni ile mimi niko msanii wa Burundi ambayo nafanya kitu kiko tofauti na wengine wasanii, hicho ndio tofauti, lakini mapokeo wanapokea salama na unaona nafanya kitu kikubwa kwa sababu nakaa na producer mkubwa ambao ni ndoto kukuwa naye. Sasa naona mapokeo sasa, hili sasa ni vita nyingine wataenda pokea Mama la Mama.
Hii nyimbo mimi niliikuta kwa sababu alianza kurekodi producer wangu Devi Makodi, niliikuta. Nilivyokuta nikaipenda. Nilivyoipenda kuna ideas wao walikuwa nazo ambao pia wakanipa mimi nizifanye kwenye chorus. Nilivyopewa ile idea kwenye chorus, nilivyoingia, kwa sababu mimi si unajua na sauti ya bass, alafu pale kwa bass imekosekana. Kwa hiyo nilivyoingia kupiga chorus, nikapiga chorus wakaipenda. Walivyoipenda wakasema kwa nini usiingie hata verse moja? Nikajaribu, basi kuna vitu nilikuwa najaribu, of course nilikuwa najaribu jaribu vitu fulani na vyenyewe wakavipenda, na mimi nyimbo nilikuwa nimeipenda. Nilivyoingiza verse, basi ikawa hivyo. Verse ikawa kali, wakaipenda. Chorus ikawa nzuri, kwa hiyo structure ya muziki ukawa tayari hapo ishapatikana. Gaga Blue akapiga verse yake ya pili, baadaye ndo akapatikana naye Baraka akapiga verse ile ya tatu, shughuli ikawa imeishia hapo. Moja ya ngoma kubwa ambayo mimi mwenyewe kwanza ni favorite song yangu naipenda sana ni Mama la Mama. Na ndio maana hata nimeshawishika kwenda kwenye video nini, kama mnavyosema wenyewe hamjanizoea kwenye upande huo na kucheki kwenye video nini kama msanii tu kama sio yule jini. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwa sababu ni producers wengi wanafanya, kwa sababu si tuko ndani ya mziki unajua. Kwa hiyo chochote kinachotokea ndani ya mziki tuna uwezo wa kukifanya kwa sababu mziki ni kazi yetu.
Kuhusu video, unajua hapa Tanzania nishafanya video mbili ambazo zote nimeshoot na kwetu studio Msafiri. Na hii video ya tatu Msafiri kwanza alikuwa kuna program ya kwenda South Africa, nikaona iko na muda mdogo, nikaona siwezi kutumika naye, na pia nikapata mshauri ambaye alinipatia ushauri akaniambia naweza kuonyesha wengine producer ambaye najua, Amani Madebe ndio alinionyesha, akanambia, akanionyesha ndugu yake Desro, tukaenda Wanene kule, katembea Wanene, wakanitembeza kwanza studio yote, wakanionyesha na wakanipatia kila kitu kuhusu video, unaweza kutumika hivi na hivi na hivi. Nikaona it's okay, hakuna shida yoyote. Nikarudia kwa Jini, nikamwambia Jini, vipi unaona producer? Akaniambia hamna shida, na plan ikaanzia hapo. Idea ya video, siku zote kabla kwenda kufanya video mimi nakuaga naandika mambo yote ninayohitaji yatakuwa kwenye video. Lakini baada ya hapo, kwa sababu nilikuwa niko nafanya peke yangu, nilikuwa na kauoga fulani, kwa sababu najua ni nyimbo imetumika na wasanii watatu tofauti. Huyu producer yuko busy na studio, Barakah The Prince na iko busy na mambo zake. Sasa nilikuwa niko na muda mimi mwenyewe kuandika, lakini kabla kumaliza hapo nikakutana na manager Nduna ambaye yeye ndio nilimwambia bana, idea yangu ya video iko hivi, akanambia idea yako kali, haujakosea kitu chochote kile.
Anyway, nilitoka hapo nikaenda Wanene, nikawaambia idea yangu kabla kwanza kufanya video, wakachora gisi video itakuwa, wakaniambia wewe unajiridhisha, unaona mambo yako sawa. Nikakuja studio nikamwonyesha Touch ya mimi nimetoa idea ya video, wamechapa hivi, yani we location yako itakuwa hii, ya kwangu hii. Touch akaniambia, niliporudia studio nikamwonyesha Touch idea zote, akaniambia ni nzuri, plan zikaendelea hapo hapo. Kwa sasa video ipo YouTube. Naweza nikasema naomba mashabiki wangu wote wa East Africa kwa kutembelea channel yangu ya YouTube. Unaandika pale Gaga Blue, utaona Mama la Mama, Gaga Blue featuring Ttouch and the Barakah The Prince, na imani mtaipokea salama. Na utakapopenda video yangu, subscribe channel yangu, inaweza kanisaidia. Na siwezi kusahau kushukuru Bongo5, ni mara pili wananipatia tena nafasi ya mimi kuexplain kazi zangu. Najua ni iko katika TV kubwa Burundi wanazofuatilia, na nina imani kazi nyumbani watazipokea salama. Na kabla sijamaliza, napaswa nishukuru kwanza management yangu U&I, ambayo management yangu JC na yeye ndo anafanya yote mpaka kwenye nipo, bila kusahau Sound Record kwa mchango wao mkubwa. Kweli nimeona tofauti ya nyimbo zangu zote zilikuwa shafa Tanzania na hii, kuna tofauti kubwa sana. So asante sana Devi Makodi, asante sana Ttouch, asante sana Nduna, asante sana Touch Sound Record Hal.